Naam, karibu kwenye safu ya KTN leo michezo. Mashabiki wa ligi ya kandanda ya humu nchini KPL watalazimika kusubiri kwa muda wa wiki moja kujua hatma ya ligi hiyo kutokana na uamuzi wa mahakama kuhusiana na mgogoro unaokumba shirikisho la soka humu nchini FKF pamoja na KPL. Hii ni baada ya jaji wa mahakama ya juu Roselyn Aburili kudokeza kwamba atatoa uamuzi wake ifikapo tarehe 13 ya mwezi Machi mwezi huu.
Baada ya FKF na KPL kosa kuafikiana kuhusu utata unaokumba mashirika hayo, mashabiki wa ligi ya KPL sasa watakosa kushuhudia michuano ya ligi hiyo kwa wiki moja ijayo. Mahakama itasikiza kesi ambapo FKF inashutumu KPL kwa kuendesha ligi mbadala nchini isiyo halali. Wawili hao pia wanashutumiwa kwa kukiuka kanuni za mahakama kwa kukosa kufuata agizo lililotolewa na mahakama. Oguda na mkurugenzi mkuu wa Gor Mahia Ambrose Rachier huenda wakapigwa faini au kufungwa miezi 6 iwapo watapatikana na hatia. Uamuzi kwenye kesi hiyo utatolewa Machi tarehe 13.
For my lady, either a contradiction or an intention to violate the ban for the two to state that they are engaged in football management in the country.
Sami Sholei na Dan Shikanda ambao walitarajiwa kujumuishwa kwenye kesi hiyo ya FKF na KPL watajua uamuzi wa koti hapo kesho ikiwa watajumuishwa. Huku ligi ya KPL ikiwa bado imepigwa marufuku, ligi ya FKF Premier itaendelea wikendi hii. Robinson Okenye, KTN Michezo.